Serikali imewaagiza waajiri kuchukua hatua za kisheria kwa maafisa utumishi wanaozuia kutoa taarifa za utendaji kazi wa wafanyakazi wao kwa lengo la kutowapandisha madaraja na kuwataka maafisa hao kuondolewa katika nafasi zao. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa, wakati alipokuwa akifungua semina ya viongozi wa matawi tughe na waajiri iliyofanyika mkoani Arusha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza, lakini pia na wewe mheshimiwa ukatoa maelekezo. Maeneo mengi waajiri wetu wanahitaji miongozo, mpaka leo hawajalipwa watu na mpaka leo hawaelewi. Lakini sehemu nyingine mbaya zaidi ni kwamba sijui niseme kusitishwa kazi, sijui ni kufukuzwa kazi, lakini kikubwa ni tunachoomba sisi wasimamishwe kazi. Wakisimamishwa kazi watapewa haki zao, lakini wakifukuzwa kwa maana ya kwamba hawastahili kuwepo, hawawezi kupata haki zao. Wakisimamishwa wanaweza wakalipwa wakapata chochote.
Akiwa katika semina hiyo, Waziri Mchengerwa amesema kuwa kumekuwepo na baadhi ya maafisa utumishi kutoka katika maeneo tofauti ambao wamekuwa wakificha mafaili ya wafanyakazi wao.
Lakini bado kuna baadhi ya waajiri kwenye zoezi hili, baadhi ya maafisa utumishi walikalia majalada ya baadhi ya watumishi, na baadhi ya watumishi wakakosa haki zao za msingi za kupandishwa madaraja. Kwa hiyo niwaagize hapa waajiri, kwa sababu waajiri mko hapa, nendeni mkachukue hatua. Wale maafisa utumishi walioshiriki kuficha majalada ya watumishi wasipandishwe madaraja, nendeni mkachukue hatua, mwapunguze vyeo vyao, ili pale sasa kwenye nafasi ile wekeni mtu mwenye uwezo ambaye atakuwa tayari kusikiliza kero za watumishi wenzie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tughe Taifa, Joel Kaminyonge, amebainisha changamoto wanazokutana nazo watumishi hao. Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria katika semina hiyo wameeleza namna walivyofurahishwa na maagizo yaliyotolewa na Waziri Mchengerwa.
Mimi kama mfanyakazi naona ni vema tu achukuliwe hatua, kwa sababu unapoficha taarifa za mtumishi ni kuchelewesha haki zake, na kuchelewesha haki za mtumishi kwa maneno mengine ni kama kumvunja moyo wa utumishi, ni kumvunja moyo katika utendaji kazi. Mtumishi akijua alikuwa na haki ya kupandishwa daraja na hajapandishwa kwa sababu ambayo haiko wazi, lazima utendaji wake wa kazi unafifia, moyo wa kazi unakufa. Kwa hiyo wanakuwa wanaharibu morali wa watumishi kufanya kazi.
Sisi kama Lindi, mimi kama katibu wa mkoa wa Lindi, nataka nitoe rai kwa watumishi wa mkoa wa Lindi kwamba hiki kilichofanyika Arusha tutakipeleka Lindi. Tunataka Lindi tuwe na semina ya aina hii ndani ya mkoa wetu. Tunataka tutumie changamoto na maagizo aliyosema Mheshimiwa Waziri wa Utumishi kuhakikisha wana Lindi pamoja na wafanyakazi walioko mkoa wa Lindi tunafanya sambamba na Mheshimiwa Waziri alichokisema. Kwa hiyo wana Lindi wajipange.
Semina hiyo inatarajiwa kufanyika kwa siku 3 imewakutanisha watumishi wa umma 400 kutoka katika taasisi binafsi na serikali. Kutoka Mwananchi Digital, Anna Partners.